Kuja peke yako kuniambia, lakini boss, sasa.
Ha? Kiongozi wetu unakwenda Arusha.
Zungumzia liturujia ya dini, ninamaanisha mafundisho ya dini ya Kikatoliki ambayo unaweza ukakaa karne unasoma vile vile mwaka jana ulivyosoma kwenye mwezi wa 4 ndivyo utakavyosoma tena mwakani mwezi wa 4. Kwa hiyo tuna miaka 23 tunafanya kama liturujia kwamba ni kama msaafu, ni kama Biblia, tunasoma vile vile kwamba mwaka huu ukisoma Mathayo 4 na mwakani ukisoma imeandikwa vile vile. Tunamwenzi mwalimu. Unamwenzi mwalimu miaka 23 kama liturujia. Sasa maoni yangu, kumwenzi mwalimu si swala la liturujia wala si swala la vitabu vya dini. Ni swala linalohitaji utashi ndani ya mioyo ya watu. Nilikuwa natamani chuma. Mpaka leo miaka 23 ilipaswa viongozi wetu na wananchi wetu tufike mahali tuwaulize. Anaposema anamuenzi mwalimu, mwalimu alikuwa mwadilifu. Wewe kiongozi wetu ni mwadilifu? Unaweza kutuambia uadilifu wako kwenye nchi? Maana huwezi kuwa kila mwaka una muenzi wakati wewe sio mwadilifu, ni mwizi wa mali za umma. Mwalimu hakuwa mwizi wa mali za umma, alijitolea kwa uadilifu, na ndiyo maana dhahabu zilikuwepo, sijui nini, rasilimali zilikuwa zimejaa, na hakukuwa wakati ule hata na msomi wa kumuuliza unapeleka wapi. Aliziacha kwa uadilifu kwa ajili ya nchi.
Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi.
Leo zikiletwa tu hela za uviko tayari watu wanaziona za kwao wanaiba. Kwa nini wasiziache kwa ajili ya maslahi ya nchi ili wamwenzi vizuri mwalimu? Mtaniuliza, natamani kuiona hali hii mwakani ikibadilika na kumuuliza mtu, mwalimu alikuwa na maono kwa ajili ya nchi. Viongozi wetu wamebeba maono kwa ajili ya nchi. Leo tunao wasomi akisoma tu kwa sababu maono yake ni yake. Ndiyo maana anaona akisha kuwa mahali fulani kwenye chombo fulani, kwa sababu maono yake yako kwake, sio kwa ajili ya taasisi anayoitumikia wala nchi, anageuka kuwa mtu mbaya kuliko hata ambavyo hakuwa na maono. Maono ni mwelekeo.
Ndio.
Lazima ujue unaelekea wewe au inaelekea taasisi yako au taifa. Mwalimu alibeba maono ya taifa. Sasa kwenye kuyapeleka maono ya taifa lazima uwepo ushawishi, kwa sababu unaowapeleka sio wewe. Unajua wewe ukiamua kwenda leo Tabata unaenda tu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.